Sostenes.
Ahmed.
Ila unajitahidi
Alhamdulillah.
Ahmed, Katari au Katavi?
Ahmed. Qatar.
Aha.
kwa kujitahidi tu ndugu yangu.
Hivi kule mlikuwa mnapiga ngenge tu au Kiswahili Swahili?
Unachanganya.
Ah, kidogo kidogo.
Wanaweka Kiarabu.
Ah, mpaka Kiarabu tena.
Sasa ungekaa pembeni sasa.
Ehe.
Kamera yako hii hapa.
Hapo si ndio?
Huko tu.
Metosha wote.
Kaa hivi, kaa hivi, huyu akae upande huu.
Mwanga unanitosha mtenga mweusi.
Hapo sawa.
Weka.
Mpya.
Sauti inachukua.
Usikae mbali. Babu gani?
Jadu una shoot.
Ah, Bwigane kaleta mali mpya.
Kawabe.
Kawabe hawa, kawabe, kawabe, kawabe.
Kawabe bwana.
Ah, Kawabe.
Tu adjust kidogo tupate nafasi kidogo.
Huyo kweli hata mimi nimemuona huyo.
Kawabe TV. Ah, Memo.
Yaani akae hivi ili yeye ndo
Kae hivi.
Bwana, mko tayari?
Tayari.
Tuanze.
Kuna harusi kubwa sana itafanyika karibuni hapa.
We, hiyo exclusive.
Ah, bwana.
Unaifahamu? Waandishi tunakula harusi hatari.
Memo.
Tunalukaluka kama hivi au?
Mimi ndo mshenga hiyo.
Bwana.
Ah.
Harusi?
Na harusi ni ibada.
Eh.
Ah, hiyo kodi ngumu.
Ah, huwezi kuelewa, huwezi kuelewa.
Hiyo kodi.
Bibi harusi anatoka Mpenja TV, bwana harusi anatoka Jadu TV.
Bwana, hii imetua. Bwana, bwana
Exclusive.
Tuondoke.
tuanze bwana
Sawa, Ahmed,
Ehe, tayari.
Ahmed.
Bismillah.
hongera kwanza. Mimi pengine nikawa wa kwanza kuona wale mwanzo mwanzo jina lako limetajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wako. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Ulikuwa kuna nini cha mno hapo? Na umerejea tena Dar es Salaam. Sasa sijui ni safari ya wapi? Safari ya huku ama safari ya huku?
Hivi sasa natoka visiwani Zanzibar, ambapo tulikuwa tuna jambo kubwa la kiserikali linalohusisha uzinduzi wa hati fungani ambayo inakwenda kwa jina la Zanzibar Sukuk. Tumeizindua leo na imezinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tutapata muda kuja kuizungumzia hii kiundani. Ni masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya Zanzibar na maendeleo ya mtu binafsi. Tukipata muda kwa utulivu, kwa sababu mimi ni balozi wa Zanzibar Sukuk ambaye nina jukumu la kutoa hamasa, kuambia watu wanapaswa kufanya kitu gani kwa ajili ya wao kunufaika na kuinufaisha Zanzibar kupitia hati fungani ya Zanzibar Sukuk.
Mambo yalikuwa vipi Qatar?
Mambo yalikuwa vizuri sana Qatar, kusema kweli nimefanya unyama mkubwa sana. Qatar nzima imebaki inanikumbuka mashine ya kuongea. Tumekwenda tukiwa wageni maalum, wageni waalikwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenda kushuhudia na kupanga draw ya robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali yake ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tulikuwa watu wachache sana tu, tulikuwa watu 16, 8 kutoka kombe la shirikisho na 8 kutoka ligi ya mabingwa Afrika. Na kila kiti kilikuwa kina jina lake special.
Okay.
Kama haipo hapo utabaki nje, unatusubiri tutoke.
Okay.
Kwa hiyo jambo likaenda vizuri kusema kweli, tukashuhudia draw na tumemfahamu mpinzani wetu ambaye ni Al Masry kutoka pale Misri, na mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 2 pale Misri, na mechi ya marudiano itakuwa ni tarehe 7 au 8 ile hapa 8 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa maandalizi yanaanza kuelekea katika mchezo huo, na mimi niwaambie wanasimba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wasiuchukulie poa huu mchezo dhidi ya Al Masry. Sio mpinzani mwepesi kama tunavyotaka kudhani. Anashika nafasi ya 4, anashika nafasi ya 5, anashika nafasi ya 6 kwao Misri. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja Watanzania wenzangu na wanasimba kwa ujumla ya kwamba msimu huu baada ya miaka mingi kupita, taifa